Siku ya leo ina utofauti kidogo. Kama mnavyojua kwamba kuna mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM utafanyika kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka tarehe 19, na sisi tumepata heshima ya sio ya kuombwa kwa sababu wametumia usafiri wetu. Wangeweza hata kutumia ndege au kutumia mabasi, lakini wameamua kwamba kwa wajumbe wa Zanzibar, Zanzibar yote kutoka Mtwara, Lindi, Dar es Salaam kwenyewe hapa, wengine tutawapitia Pwani pale Soga tutasimama na Morogoro. Wote hawa watasafiri kwa SGR. Kwa hiyo sisi kwetu ni heshima kubwa, ni biashara vile vile, sio kwamba tu kwamba umekuja kusafiri na sisi umetupea hiyo biashara ya kuwasafirisha. Wakati mwingine wangeweza hata kuchukua mabasi au watu wengine wangechukua hata ndege. Lakini kwa TRC si jambo geni sana. Ukisoma historia yetu, wajumbe kutoka Mwanza huko kanda ya Ziwa huko tulikuwa tunasafirisha huko nyuma. Kwa hiyo ni historia inajirudia tu kwetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Tunategemea kusafirisha wajumbe zaidi ya 600, lakini kwenye treni yetu nafikiri tutakuwa na wasanii vile vile ambao wanaenda kwenye, ambao ni wageni wamekaribishwa huko. Kwa utakuwa na takriban watu kama 922. Wajumbe tunaosafirisha ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na chama ndio kilichounda serikali. Kwa sisi ni watumishi wa serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa ni heshima kubwa sana kwamba wenye chama, wenye serikali yao wanakuja kusafiri na treni. Sasa hau utekelezaji wote tunaofanya kwa utaratibu wa nchi yetu unatokana na ilani ya chama kilichopo madarakani. Na naamini kwamba watakapokuwa na safiri watakuwa proud na chama chao kwamba vitu maono ambao walikuwa nayo yako kwenye makaratasi sasa hivi yanaonekana. Na vile vile inawapa nguvu ya kwenda kuzungumza kule, kwa sababu chama ni lazima kiuzwe, na kinauzwa na mafanikio ya yale ambayo waliwaahidi wananchi miaka mitano iliyopita kwamba tutafanya 1 2 3 4 5. Kwa mfano kama ujenzi wa kukamilika kwa reli hii ilikuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Kwamba tutaanza uendeshaji kati ya Dar es Salaam na Dodoma ambao tumeanza na tumemaliza 25 yenyewe hii. Lakini kuna vipande vingine vinaendelea. Na vitu vyote ukiangalia nafikiri iko kwenye ukurasa namba 59 kama sikosei, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanaelezea kwamba ujenzi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora tutaanza kutoka Tabora kwenda Isaka, Isaka Mwanza, then Tabora Kigoma, na sasa hivi tunategemea kusaini mkataba wakati wowote wa kutoka Uvinza kwenda Msongati. Vyote hivi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wajumbe wenyewe. Kwa sababu wajumbe wale ujue ndio wanaomchagua mwenyekiti wa chama taifa. Lakini mwenyekiti wa chama taifa ndio rais wa nchi. Kwa hiyo unaweza kuwa na muunganiko huo. Kwa sisi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa ya kusafirisha, na tuna imani kwamba akisha safiri na sisi basi hata abiria inakuwa sustained au inakuwa backed up na treni za mizigo. Sasa mmeona tumeshashusha tayari mabehewa 264 kati ya mabehewa 1430. Kwa hiyo sasa tutaanza testing na mabehewa yote tumeshapeleka, mengine yako Pugu, mengine yako Sogo unaweza kuyakuta, kuna mengine yako Ruvu. Tutaanza kufanya testing moja baada ya lingine. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria za kiuendeshaji. Lazima tuyafanyie testing yakiwa tupu, yatatembea. Kuna kilomita kadhaa kwamba lazima atembee akiwa tupu, alafu tunawekea mzigo. Kama tutakosa mzigo wa halisia tutaweka hata mchanga ili mradi tu kwamba kuwepo na tani kadhaa. Alafu tutatembeza. Baada ya hapo sasa tukishatembeza kwa full load tutaangalia behavior ya mabehewa. Then kuna kitu inaitwa certificate ya wetness, ya kutembea inatolewa. Ikishatolewa na LATRA. Sisi wenyewe ndani tunajiridhisha ndani ya taasisi. Hiyo ni kwa mujibu wa mkataba, lakini LATRA wenyewe lazima wa certify kwamba mabehewa haya yanaruhusiwa sasa kupita kwenye reli yetu. Then tutaanza. Kwa hiyo tunategemea zoezi linaweza kuchukua kati ya miezi miwili mitatu hivi. Baada ya hapo tutaanza mzigo. Kati ya high peak, yani wakati kuna piki kubwa ni kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Jumanne mpaka Alhamisi ni low peak. Kwa unakuta treni zetu unakuta tunajaza 80% au 70%, asilimia 80 mpaka 70 na wakati mwingine mpaka 60%. Kwa hiyo hatujakuwa na hiyo pressure kubwa. Tukiwa na pressure kubwa, ujue hapa mpaka sasa zimeshaingia 8. Unaweza kuchukua sasa, unaweza kukuta kwa mfano ya leo ilikuwa ni Magufuli Express au ni Samia Express? Magufuli, lakini tuna Samia Express wakati mwingine mnaiona inapita. Na tuna Magufuli, Samia, tuna Nyerere Express, tuna Kikwete nafikiri ipo, kuna Karume. Hizi zote tunakuta hatujaanza kuzitumia. Kwa hiyo katika EMU ambayo tumezileta mpaka sasa hivi ambazo ziko 8 tayari ziko hapa, tunatumia sana sana tuna operate ni moja tu. Hatujapata mahitaji yale makubwa ya kusema kwamba tusukume zingine ndani. Kwa sababu lazima hata kama ni chombo cha serikali au cha public, lazima tuwe driven na demand kwamba kuna mahitaji hayo. Na sio kwamba unatoa treni hapa ikiwa na watu hata 100 kupeleka.